Katika soka la Tanzania bara, habari ambazo zina trendi kwa sasa ni habari takribani tatu ambazo nyingi zimeshika nafasi katika masaa 24 yaliyopita, lakini mojawapo imeshika nafasi kwa masaa kadhaa yaliyopita. Habari nambari moja ni usajili wa Selemani Mwalimu kwa Simba Sports Club kama mshambuliaji wa kati, nikimaanisha nambari 9, mshambuliaji namba 9. Na habari nyingine ni kuhusiana na extension ya mkataba wa Clement Mzize kwa Young African, na habari nambari 3 ni kuhusiana na dabi ya Kariakoo, ipo au haipo? Tarehe 16 Septemba kitakwenda kuwaka au itakuwa vipi? Ungana na mimi Francis John kupitia Mbughi TV ambaye ninakwenda kuchambulia kwa kina habari hizi tatu ambazo zinakimbiza kwa sasa kwenye soka la Tanzania bara. Leo majira ya saa 8 mchana, Simba Sports Club kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram imemtambulisha mchezaji wake mpya Selemani Mwalimu kama mshambuliaji wa kati ambaye ametokea kwenye klabu ya Wydad Athletic Club, na mchezaji huyo anajiunga na Simba Sports Club kama sehemu ya kikosi ambacho kitaitumikia timu hiyo kwa msimu wa mwaka 2025 2026. Kwa uzoefu wake, Selemani Mwalimu amecheza pia kombe la dunia la vilabu kupitia klabu ya Wydad Casablanca, ambapo amepata nafasi mara kadhaa kushiriki katika mechi za michuano hiyo ya kombe la dunia la vilabu. Kwa hiyo ni moja kati ya mshambuliaji bora ambaye tunaweza tukasema kwamba Simba Sports Club wamempata. Na tayari mpaka sasa mshambuliaji huyo ameshafika jijini Dar es Salaam akisubiria timu ya Simba Sports Club ambayo ipo nchini Misri, na Simba nayo itarejea siku ya leo. So Selemani Mwalimu ataungana na timu yake ya Simba Sports Club kama klabu yake mpya ya kuifanyia kazi kuelekea msimu wa 2025 2026. Na habari namba 2 ni kuhusiana na mshambuliaji wa Young African, sio mwingine naye ni Clement Francis Mzize ambaye ataendelea kusalia kikosini hapo baada ya dili ya takriban dola milioni 1 kukataliwa au kupigwa chini, na ataendelea kuichezea klabu yake ya zamani ya Young African, ambapo mpaka sasa mkataba wake umeongezwa na dili nono na mshahara wake kwa mwezi utakuwa ni takriban milioni 40 kama takwimu mbalimbali ambavyo zinaonyesha. Na hii inakuwa ni moja kati ya hatua kubwa ambayo wameipiga Young African baada ya kumzuia mshambuliaji wao huyo ambaye aliwekewa dau nono mezani la takriban dola milioni 1 kwa ajili ya kutimkia Uarabuni huko. Habari nambari 3 ambayo inazidi kushika vichwa vya habari kwenye ulimwengu wa soka kwa hapa Tanzania bara ni kuhusiana na swala zima la dabi ya Kariakoo ambayo itakuwa ni mechi ya ufunguzi wa ligi kuu ya NBC Premier League kwa mwaka 2025, nikimaanisha msimu wa 2025 2026, ambapo mpaka sasa kuna sintofahamu kutokana na mwingiliano au ukaribu wa ratiba kati ya michezo ya kimataifa na mchezo huo wa ufunguzi. Na mpaka sasa hivi wanaolalamika sana ni Simba Sports Club ambao watakuwa na mchezo wa kimataifa wa ugenini utakaochezwa tarehe 19 na mechi ya ufunguzi ikiwa imepangwa tarehe 16. Sasa kutokana na ukaribiano huo wa ratiba hizo, kumekuwa na sintofahamu ya je, mchezo huo utakuwepo au kutakuwa na ubadilishano au mabadilishano ya tarehe ya kuchezwa kwa mchezo huo wa ufunguzi. Lakini katika yote kumekuwa na utani wa hapa na pale kwenye mitandao ya kijamii kwamba watu wakidai Simba wanataka kukimbia tena mchezo huo wa dabi baada ya kucharazwa takriban mara 5 na watani wao wa jadi Young African, lakini imeendelea kuwa trending ambayo inakimbiza kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa kwenye swala zima la masuala ya soka kwa hapa Tanzania bara. Lakini mpaka sasa kujawa na taarifa rasmi ambayo imeelezea kuhusiana na ratiba hiyo ya mchezo kwamba itakuwa vipi kuelekea tarehe 16 na tarehe 19. Lakini pia ikumbukwe kwamba hapa katikati kutakuwa na michezo mbalimbali ikiwemo mchezo wa ufunguzi wa msimu pamoja na mchezo wa Simba Day, siku ya Simba Day, siku ya mnyama kukiwasha kwa Mkapa. Zikiwa zimebakia takriban siku 8 kuelekea kwenye Kufungwa kwa dirisha la usajili Ligi Kuu Tanzania Bara, bado kuna vilabu ambavyo havijafanikiwa kusajili mchezaji hata mmoja mpaka sasa, na vilabu hivyo ni ikiwemo Coastal Union, Tanzania Prison, Fountain Gate pamoja na Dodoma Jiji. Lakini kwa upande wa Championship kuna African Sports, kuna Geita Gold, kuna Green Warriors, kuna Gunners FC, kuna Hausung FC, kuna Kagera Sugar, lakini pia kuna Ken Gold, kuna Mbeya Kwanza, kuna Mbuni FC, kuna Songea United, Stand United pamoja na Transit Camp. Na kwa upande wa First League, kwa timu ambazo mpaka sasa hazijafanikiwa kufanya usajili wowote, kuna Kago FC, kuna Dar City, kuna Magnet FC, kuna Moro Kids FC, Msitu FC, Biashara United, kuna B90 FC, Mapinduzi FC, Copco FC pamoja na IAASC. Na kwa upande wa Tanzania Women Premier League, nikimaanisha ligi ya wanawake wa Tanzania, ni ambazo hazijafanikiwa kufanya usajili mpaka sasa ni Bunda Queens, Tausi FC pamoja na Ruanga Queens. Nimekuletea hizo kama bonus ya habari ambazo zimetrend kwenye ulimwengu wa soka Tanzania bara pamoja na masuala mengine ya Premier League pamoja na Championship. Kwa nyongeza tu, tukio linalosubiriwa kwa sasa ni uzinduzi wa jezi za timu ya Simba Sports Club ambazo zinatarajiwa kuzinduliwa siku ya Jumapili. Wengi wakiwa wamekazia macho yao upande huo hapo mtani. Tayari Young African ameshazindua jezi zake na mpaka sasa hivi zinaonekana ni jezi ambazo zinasumbua hapo mtaani. Je, kwa mnyama Simba Sports Club itakuwa vipi? Je, atampita mtani wake au itakuwa vipi? Maana kumekuwa na maneno na minong'ono mingi hususan kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha baadhi ya jezi zilizotajwa kuwa ni za Simba Sports Club kuvuja, na ikiaminika kwamba ndio jezi zenyewe ambazo zilikuwa zinatarajiwa kuzinduliwa, na wengi wakisema ya kwamba hiyo ndio sababu pekee iliyosababisha uzinduzi wa jezi hizo kupelekwa mbele. Ni kweli ama sio kweli? Mambo yote yatakwenda kufahamika siku hiyo ya Jumapili kwenye uzinduzi wa jezi hizo ambao utafanyikia The Superdome Masaki. Wengi wanasubiria kuona kwa hamu, naamini hata wewe mtazamaji wangu wa Mbughi TV unasubiria kuona kwa hamu kubwa sana. Kwa matukio mengi yote mazuri kupitia Mbughi TV unayapata hapa hapo. Usisahau kushare, kulike, kusubscribe, lakini pia kushare na ndugu jamaa na marafiki ili uweze kuendelea kupata updates kali za kibabe za kila namna, za kijamii, lakini pia za kidini pamoja na michezo ya kila aina ambazo zote unazipata katika hali nadhifu, HD quality ya kutosha. Karibu, this is Mbughi TV.